Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdu liman qaddara khairan wa khabala wa shukru liman sawwara husnan wa jamala wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Tunaendelea ndugu zangu watazamaji wapendwa, katika chaneli yetu hii pendwa ZVP, katika kubainisha mambo mbalimbali yanayofungamana na zaka ya fitri. Leo tutakuwa katika kipengele fi man tajibu alaihi zakatul fitri, ni wapi watu ambao wanapaswa watoe zaka ya fitri. Ndio kipengele chetu cha leo, ni kina nani wanaopaswa kutoa zaka ya fitri au ambao inapasa watoe zaka ya fitri. Tajibu zakatul fitri fi haqi kulli fardi muslim, inapasa zaka ya fitri kutolewa kwa kila mtu mmoja Muislamu, fardhi ya muslim, mtu mmoja Muislamu atoe, swaghiran kana au kabira, awe ni mdogo au awe mkubwa, yapasa atoe. Dhakaran kana au untha, awe jinsia ya kiume au kike. Hurran au abda, awe ni muungwana ana uhuru wake, au mtwana yupo katika kufugwa na kulelewa katika mji wa mtu. Lima taqaddama min qawli Sayyidati Aisha, katika yale yaliyotangulia kunako kauli ya Bibi Aisha ambayo tumeileta kwenu hapo nyuma, si vibaya kuirudia kidogo. Sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameweka nyenendo Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, sunna hiyo, zakata alfitri, zaka ya fitri, ala alhurri, juu ya muungwana, wal abdi, na vile vile mtumwa, wadhakari, mwanamume, waluntha, na mwanamke, waswaghiri walkabiri, na mdogo pia mkubwa. Yukhrijuha almar'u an nafsihi, mtu anaitoa zaka fitri yeye mwenyewe, wa an abdihi, na pia anamtolea mtumwa wake yule anayemfuga kamnunua na mfuga. Lakini vile vile wa an kulli man yalzamuhu uluhu min abaihi wa abnaihi, na wale wote ambao chakula chake chamtegemea yeye kunako baba zake, na maana baba abaihi hapa baba, mama na wengineo, wa abnaihi, na wanawe, wale ambao wote riziki yao chakula chao kinategemea yeye. Ama inkanu mustaqillina anhu, ama kama watakuwa wanajitegemea hawako pamoja na yule mzazi, wala yalzamuhu uluhum, wala chakula chao hakimlazimu yule mwenye nyumba ama yule baba wa familia, fala yalzamuhu an yukhrija anhum, basi haimlazimu kuwatolea hao, hawatolei, illa an yasaddaqa anhum, isipokuwa awape sadaka, awatolee sadaka tu, lakini haiitwi zakatu alfitri. Naona hapa wasikilizaji mtakuwa mmeelewa kwamba familia nzima, wewe baba ambaye ndiye muhemeaji, ndiyo mlishaji, ndiyo mlezi, unawatolea wote, hata wazazi wako, hata kama haukai nyumba moja na wao, lakini chakula chao, futari yao inatoka kwako, na hata wale vijana ambao wa kwako unawaelea wewe, unawalisha. Na kuna wengine walillahi alhamdulillah kawapa kheri, wamezaa na watoto wakubwa, wana familia, lakini bado wanamtegemea mzee yule. Kwa hiyo hawa wote ni wa kwako, manake hawana uwezo, ndio maana unaendelea kuwalisha, basi hawa unawatolea. Naam. Kuna masala hapa ni vizuri kuitambua. Masala hii ni muhimu sana. Ikhtalafa alulamau fi zawja, wanazuoni wametofautiana sana katika mke. Faqila, kauli ya kwanza inasema inna ala zawjiha an yukhrija anha zakata alfitri, hakika zaka ya fitri iko katika shingo la mume wake, mume amtolee mkewe zaka ya fitri. Hii ni kauli ya kwanza. Wa huwa al-asahu inda Sheikhina al-Khalili abqahu Allah, na ndiyo kauli ambayo Sheikh al-Khalil ameipenda sana kauli hiyo na ameichegemea. Lakini Sheikh al-Qanubi afahu Allah, Allah muafu, yeye amezungumza tofauti. Yeye kasema anna zauja tukhriju an nafsiha, mke ajitolea mwenyewe, maadamat malikatan, madamu ana uwezo, anamiliki, lima tastati'u an tuzakkia bihi, kile ambacho anaweza akatoa mwenyewe zaka, ajitolee mwenyewe. Maitifaqihim, pamoja na makubaliano yao kwamba wote wamekubaliana, anna zauja in akhraja zaujatihi saqata alwajib, kwamba mume kama atamtolea mkewe ule wajibu umeanguka. Kwa Yule mke hana shida tena, kwa maana hapa hawakutofautiana kama ataamua mume kutoa, lakini kama mke anayo pesa basi Sheikh Kanubi anasema atoe mwenyewe. Na hili nikisema Sheikh Kanubi sikusudii kwamba khilafu hii ipo katika msimamo wa ahli alhaq wal istiqama ibadhi, la, nakusudia kwamba hili lipo katika madhahibu zote. Kuna khilafu hii ya kwamba je, mke anajitolea au anatolewa? Na utofauti ni huu huu. Wako wanaosema kwamba mke anatoa mwenyewe kama atakuwa na uwezo, na wale ambao wanasema anatolewa na mumewe. Na kwa yote yale yawe, lakini kama mume atamtolea mkewe, ule wajibu utakuwa umeanguka. Naam. Wa huwa muktadha almawadda warahma bainahuma, na hili la mume kutoa linakwenda katika ule muktadha, lile hukumio la mapenzi na huruma kati yao. Na kama unavyojua mume ndio mwenye mamlaka ya ulezi, ya kulea, ya kuweza kufanya yote ambayo ni wajibu ayafanye tijaha zaujatihi, upande wa mkewe. Kama atakuwa mke mwenyewe kaona, walillahi alhamdu, kuna baadhi ya watu ya kina mama wana uwezo, ima wamerithi kutoka kwa wazazi wao, ana pesa kuliko mume, basi hili anaweza akalifanya. Naam. Kuna tanbihi hapa nyingine, zindusho. Man arada an yukhrija zakata an ghairihi, yule ambaye anataka kuwatolea zaka wengine, yani sio yeye anajitolea, anawatolea wengine. Mimman la yalzamuhu uluhu, wale ambao chakula chao hakimlazimu, yani hawalei. Kal ikhwa, kama wale ndugu zako ambao wamezaliwa pamoja, watakawatolee na we hawalei. Wal abna'il balighin, na wale watoto waliokuwa baleghe wakubwa wanajitegemea. Fala budda an yukhbirahu qabla ikhrajihi zakat, ni hapana budi awape habari kabla ya kuwatolea hiyo zaka. Hatta yanwi almukhraju anhu, mpaka yule mtolewa atie nia. Yani mimi nina kaka yangu ambaye ameamua kunitolea, uwezo wake ni mkubwa, basi anatakiwa nipe habari mimi ili nitie nia kwamba natolewa zakatul fitri, annaha zakati nafsihi, kwamba hii zaka anoitoa ni ya kwangu mimi, kwa hiyo mimi natia nia na hili litakuwa halina shida. Wallahu wa rasuluhu alam. Fa in lam yukhbiruhu, kama hatotoa habari kumpa kwa bwana nakutolea, yani kafanya kimya kimya, au akhbarahu ba'da daf'i hadhihi zakati, au kampa habari baada ya kuwa ameshatoa zaka, bwana nilikutolea jana mimi zaka, limustahiqiha, kishapeleka kwa wale ambao wanastahiki. Lam tujizu uswahibaha, yule aliyotolewa hiyo zaka haitoshelezi, haijuzu. Wa wajaba alaihi ikhrajuha, na inapasa atoe maratan ukhra, mara nyingine. Naona nimefahamika hapa vizuri. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.